Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, baadhi ya wanandoa wanakuwa na moyo mdogo sana wa subra katika kusubiriana katika tendo la jimaa, tendo la ndoa. Wakati mwingine mtu anawezekana kwamba alikuwa yuko safarini au hata kama hakuwa safarini, akarudi nyumbani kwake akamkuta mke wake yuko katika siku zake, na baadhi ya wanaume wakawalazimisha wake zao kutaka lazima waingiliane nao katika hali hiyo. Jambo hili ni la makosa sana. Sheria ya Kiislamu haimruhusu Muislamu kufanya jambo hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ametuambia fa'tazilu nisaa fil mahidhi, jitengeni na wanawake wanapokuwa katika hedhi zao, wala takrabuhunna, wala msiwaingilie, msiwakaribie pale penye hedhi. Na katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi alladhi yati imra'atahu wa hiya haidhi, kwa yule ambaye atamuingilia mke wake hali ya kuwa yuko katika hedhi. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, yatasaddaqu bidinari au binisfi dinari, atatoa sadaka ya dinari au nusu ya dinari. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza, kumuingilia mke wako katika siku zake ni haramu. Hili ni katazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu lazima ajitenge na jambo hili. Inaruhusiwa katika sheria mwanamke anapokuwa katika siku zake ukafanya mulaba, kucheza naye ili mkamaliza matamanio yenu, lakini sio kuingiliana hali ya kuwa mwanamke yuko katika siku zake. Na katika hadithi hii ya Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule atakayekuwa amefanya jambo hili, iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa makusudi, iwe kwa ujinga, iwe kwa vyovyote, atakayefanya jambo hili anatakiwa atoe fidia ya dinari. Kwanza aombe toba kwa sababu amefanya jambo la dhambi, lakini atoe fidia ya dinari. Wanawachuoni wamesema hii dinari inayozungumzwa ile ya jadi, kwa sasa hivi thamani yake ni sawa na gramu 4 za dhahabu. Piga hesabu Muislamu, gramu 4 za dhahabu ni shilingi ngapi? Kisha uone, je, utaiweza pesa hiyo kuitolea thamani yake? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na makatazo yake, na Allah atujalie wenye kufanya yale aliyoyahalalisha. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.